Anaitwa Bahati Mgaya, ni mkazi wa hili eneo ambalo tumeathirika na haya mafuriko. Hii adha ya maji ilianza toka Jumatano iliyopita. Tulifanya jitihada, mimi nilikuwa nawasiliana na Mheshimiwa Naibu Spika, lakini baadaye nikawasiliana na mkuu wa mkoa. Hata kama tukirekebisha hii mitaro hii, haya maji yanatoka mlimani. Hata kama mvua huku isiponyesha, itanyesha mlimani, itashuka na maji. Lakini haya maji mkondo mkuu ndio huo tunao utanua sasa hivi. Lakini bado unapata changamoto pale chini, kwa sababu hata kama tutatanua huku juu, tutatanua. Kufika mbele tutaufinya ule mfereji. Maji hayawezi kwenda kule mbele. Kwa hiyo tunaomba hiyo changamoto ya pili pia mtusaidie.
Barabara zimeharibiwa na kukosa mifereji ya maji. Kwa tunapata tabu sana, ila jina letu ni kubwa, na tukitembea huko mjini mtu ukisema natokea Isyesye ni hatari sana. Lakini hebu kacheki tunakoishi jamani. Kwa nilikuwa naomba kiongozi wetu, mama yetu Tulia Ackson, Mwenyezi Mungu aseme na wewe ili utuokoe na majanga haya.
Serikali ya awamu ya tano ni sikivu, ni sikivu. Vilio vyenu imevisikia, imeviona, na bahati nzuri sana kwenye chungu kile kikubwa ambako huwa tunaomba hela kidogo, barabara mbovu, sijui mifereji anayoisema mheshimiwa mchungaji na nini na nini, mwenyewe mliyemtuma huko yuko hapa, na ndio maana yuko hapa. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwamba angalau umekuja kujionea mwenyewe, ili tukileta angalau kilio na wiki ijayo ndugu zangu nakwenda huko na nakwenda mbele yake kulia kwamba jamani, huko wananchi wangu wako hali mbaya.
Nisingependa kurudia yale ambayo yamezungumzwa. Wataalamu wetu wamezungumza kuhusu mipango ya sasa, lakini pia ya hapo baadaye, na mheshimiwa wetu hapa mkurugenzi naye ameeleza kwa upande wake, lakini kwa ujumla changamoto ni kubwa sana, na kwa sababu wote tumepita huko, hata sisi ambao pengine hatuishi huko tumepita. Kwa hiyo tumejionea wenyewe kwamba ni kweli hizo nyumba watu hakuna, kwa sababu maji ni mengi sana. Kwa hiyo hakuna namna ya kuweza kuendeleza maisha hapo. Sasa yale maji yamesimama na miundombinu inatengenezwa ili maji yatoke, lakini yale maji yaliyosimama ni mengi sana, sio maji ya kusema hata leo akimaliza ule mtaro yatatoka, yataisha. Sasa mimi nataka kuungana na mkurugenzi kwenye hii hoja ya utayari, kwa sababu huko ujenzi mwingine ni wa kawaida, lakini huko ujenzi mwingine ambao unazuia maji kupita katika njia yake ya kawaida. Hili eneo lina shida kwamba lenyewe ndo liko chini kuliko maeneo mengine kwenye eneo hili. Kwa maji yote lazima yaende kule. Kama mvua imenyesha milimani, hata ikinyesha hapa hapa lazima maji yataelekea huko. Kwa sababu hiyo, hata kama tutajenga mitaro mingi sana, hatuwezi kuwa kila unapovuka kuna mtaro, kila unapovuka kuna mtaro, haiwezekani. Kwa maana hiyo, yale maeneo ambayo maji yanapita lazima hata sisi wenyewe tuwe tukishauriana, tuache eneo ili maji yapite, kwa sababu tusipoyaachia ndio yanabaki nyumbani. Sasa kwa nini nasema hivi? Maana yake ni kwamba hata tunapofikiria mpango wa muda mrefu, sasa hivi muda mfupi ni kuondoa haya maji ili watu tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo mtaro unapanuliwa ili maji yaondoke, lakini hatujui mvua zijazo ni nyingi zaidi ama kidogo. Kwa maana hiyo sehemu zitachimbwa, kwingine haitawekwa mitaro, yatawekwa makaravati na inabidi lazima yashuke zaidi kuliko ardhi pale tulipojenga, ndio maji yaweze kwenda. Kwa sababu hata nyinyi ni mnaona maji pale tulipotoka kanisani maji yanapita sawa, lakini huku hayaondoki, yamesimama tu, wala maji hayasogei. Kwa nini? Yanasubiri eneo lichimbwe zaidi chini ili ndio yapate sasa kutoka. Lakini lingine ambalo ningependa kuzungumzia, ndugu zangu, mmesikia wito wa Mheshimiwa Rais na maagizo ambayo serikali imeshatoa kuhusu hili janga ambalo tunalikataa kwa imani, lakini kwa kuwa lipo tuangalie namna ya kulisogeza mbali badala ya kulikaribisha kwetu. Kwa hiyo tuepuke misongamano, tusishikane mikono, sawa jamani? Na hata kama ukushikana mikono ukumbuke kunawa na sabuni kila wakati. Ukumbuke kunawa mikono na sabuni kila wakati, ndio kinachokufanya wewe uepuke huu ugonjwa ambao unaambukiza.
Sawa jamani? Kwa hiyo niwaombe sana tutilie maanani yale maagizo tunayopewa na viongozi wetu, tujitahidi sana sana.